Kitendo cha watu kuto kufuata mila na desturi kwa baadhi ya familia huko katika mikoa ya Lindi na Mtwara kimetajwa kuchangia wanandoa kutengana na hivyo familia kushindwa kujiendeleza kiuchumi, kama anavyoeleza John Kasembe.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Door of Hope Tanzania wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa shirika hilo linalotetea haki za binadamu na kutoa ushauri jamii kunufaika na fursa hiyo.
Kwa mfano upande wa kusini kwetu, imeonekana kwamba taasisi ya ndoa imekuwa kwa kiwango kikubwa sana haijapewa uzito wa kuheshimiwa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kila mmoja anaingia kwenye eneo la ndoa bila kuwa na sababu yenye tija ya kwa nini naingia kwenye ndoa. Hiyo ni ya kwanza. Lakini jambo la pili imekuwa ni tatizo la kiuchumi. Migogoro mingi ya ndoa inatokana na uchumi kulegalega, na hivyo mmoja wa wanandoa kutotimiza wajibu wake au mwingine kupata uchumi na hivyo kuleta mgogoro kwa mtu mwingine. Kwa mfano, wanawake wengi, wanaume wengi wanaoleta malalamiko wanaonyesha dhahiri kwamba wake zao wameimarika. Sababu ya tatu kubwa imekuwa ni masuala tu ya maadili na elimu ya ndoa kutokuwa bayana kwa wanandoa.
Baadhi ya wadau nao wakashauri na kutoa changamoto zinazochangia kudorora kwa maadili hasa mikoa ya kusini.
Ili maendeleo yawe maendeleo, ni lazima swala la maadili liweko. Lakini mkakati wetu hapo baadaye ni kuendeleza kuongeza klabu nyingi za maadili ili tuweze kuzifikia shule zote za mkoa wa Mtwara.
Kwamba nayo hii ya kutofahamiana ni rahisi sana kuondoka mtu kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, Msukuma anamuoa Makua huku, anamchukua kwao kule, anafika anakuta kuna kuchunga ng'ombe. Sasa anaona sisi kwetu hata ng'ombe wenyewe hawapo, kwa hiyo anaamua kutengana sana. Lakini jambo jingine pia, pombe. Huku watu wa kusini sasa hivi wakina mama wanalewa sana pombe. Kwa hiyo utakuta ndoa zinakuwa na migogoro mingi, baba analewa, mama analewa.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Door of Hope Tanzania ametoa ushauri kwa jamii inayokumbwa na changamoto hiyo.
Kwa upande wa kusini tumebaini kwa kipindi kirefu sisi tunafanya afua za masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kesi zinazohusu ndoa ni kesi zinazoshamiri kwa kiwango kikubwa, kesi za watoto kwa maana ubakaji, ulawiti na kutelekeza watoto kwenye maeneo mbalimbali. Tunaungana na wadau wengine ambao wamekuwa wakitoa huduma hizi kwa maana ya serikali na asasi zingine za kiraia kutoa huduma hii bure kabisa.
Shirika la Door of Hope Tanzania linatoa huduma hiyo hapa nchini na makao yake makuu yapo mkoani Mtwara. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe, Azam News.